Na sisi wa Makonde tuweze kuzaa na mzungu, tukizaa na mzungu Konde Gang yote atachukua yeye mzungu. Sio tunataka mambo hayo. Ndio maana kama bana wewe, kitanda kizaa alamu wewe timu ya huko.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Meneja Ding'ano hujaonekana pale kwenye shopping ya Harmonize na binti yake Zuuh.
Management zingine zinabaki Konde Gang, management zingine zinafanya mipango mingine ya muziki uende wapi. Management zingine yani zinafanya mambo mengi muziki upae sehemu gani. Yani kwa hiyo mimi wote twende tukanunue chupi za Zuuh pale, si ndio? Pale kaenda Jembe ni Jembe na Chopa. Hao ni wahusika ambao mnaweza popote unapokuwepo na wao kambi. Wengine tunabaki kwenye system zingine jomba. Sasa wote tujazane pale. Kaenda kumlea shopping mwanawe. Chopa mwana amenunua kitu. Jembe kanunua kitu. Harmonize na Zuuh. Si ndio? Yeah.
Mama Zuuh haonekani kwenye shopping za Harmonize na binti yake.
Ukiachana pale, ulishamuona Mama Zuuh sehemu yote?
Haonekani Mama Zuuh, shida nini?
Ulisha kumuona?
Tulitarajia kumuona pale.
Ulishawahi kumuona Mama Zuuh? Kuna taratibu kati ya Mama Zuuh na Harmonize. Sawa bana, kumbuka Harmonize alikuwa ameoa yule mzungu.
Taratibu gani hizo?
Yupo chini hapa, au nimuite naye aje kuonekana. Ni vitu ambavyo tumeshapanga bana, yeye sio kuona kwenye media. Wewe kama utacheza FB yako, utacheza na FB yako, Instagram yangu, Instagram yako. Sawa. Kwa hiyo Mama Zuuh suni atapokabidhiwa mjengo na gari yake ndio mtamuona kwa mara ya kwanza.
We.
Si ndio mnataka hivyo? Surprise.
Mama Zuuh.
Nyamde content bana, mara kila siku msheshe zero zero tu. Harmonize anawatengenezea bomu mpate hela. Nyumba inaisha ile. Gari iko yadi pale pale. Iko ndani mle garage. Ile nyekundu inatembelea Harmonize, unajua gari ya nani ile? Labda nikwambia sasa nikutobolee siri sasa. Ile gari ile Range ile anayetembelea ile Harmonize sasa hivi ndio gari ya Mama Zuuh. Namba A. Sasa alikwambia gari yake iko njiani. Unakumbuka alikwambia? Kwamba huwezi kuzaa na Makonde kwa fala, au sio? Si ndio? Kaleta ile Range nyekundu, new model. Nyumba sasa hivi tuko kwenye kenchi. Kenchi unaelewa maana yake? Umejenga nyumba wewe, unaelewa maana ya kenchi? Kenchi ni misalaba ukalia mbao.
Jamani,
Go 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 go. Ndio kenchi ile.
Jamani, mnajua kenchi huko jamani? Kama mmejenga jamani, mnajua maana ya kenchi huko?
Ya mwisho. Kujenga mchezo, kujenga unajenga jenga tu. Tuacheni wenyewe tufanye maisha. Kenchi.
Ding'ano.
Tunamalizia.
Ya Ding'ano naishi gorofani.
Kenchi tunamalizia. Hivi vitu vya kawaida tu. Ila hapo ngoja wapuuzi wapuuzi wengine huko. Naona niko wapi hapa? Naona niko wapi hapa? Kwa bosi wangu hapa hapa mimi wala sio kwa bosi wangu hapa. Ila wengine kwamba kwa bosi wangu hapa fulani, yani mradi tu waweke juu. Mama na nyumba bichi, ninalo waweke juu. Haya maisha kufeki. Kwa hiyo Mama Zuuh suni nahisi mwezi wa 4 huu mwishoni au wa 5, nyumba ikiisha tu ile. Mtaitwa waandishi wa habari wote. Konde Gang, yani shughuli inaanza Konde Gang mpaka kwa Mama Zuuh. Shughuli inaanza Konde Gang mpaka kwa Mama Zuuh.
Kwa hiyo Mama Zuuh atafurahia kuzaa na Harmonize.
Afurahie mara ngapi? Hiyo nyumba pamoja na magari kitu cha baadaye hicho. Lakini hapa katikati anakula maisha mazuri. Mama Zuuh ana shida. Mama Zuuh anakaa nyumba milioni 1.5. Analipa Harmonize. Wewe unajua? Furniture za Mama Zuuh. GSM ndo ameenda kupamba ile nyumba.
Furniture.
Furniture za ndani GSM ndo kapeleka pale. Wafanyakazi wa GSM.
Kwa hiyo Mama Zuuh anaendelea kuenjoy maisha na Harmonize.
Mama Zuuh anaishi maisha mazuri. Mama Zuuh amepewa ST anatembelea. ST Harmonize ameona sio kweli. Wewe umenizalia mtoto. Sio kweli. Nakupa nyumba, nakupa na range.
Kwa hiyo Mama Zuuh amepewa range.
Si ile nyekundu ipo pale Konde Gang, Konde Village. Wewe uioni ile?
Bado hajakabidhiwa.
Yeye anatembelea Harmonize ile Konde Gang ile pale. Ile pale Konde Gang kuna gari nyekundu pale ipo namba E. Ya Mama Zuuh. Mama Zuuh sasa anatembelea ST. D. Sawa? Na nyumba alimpangia Harmonize. Nyumba anaweka Mama Zuuh kodi milioni 1.500,000, nyumba mzima. Ghorofa hii moja, nyumba mzima milioni 1.5. Sababu mwanamke ukimkabidhisha gari leo ukampa na kadi, kesho na kesho kutwa anaenda kuuza huko. Utamwambia nini?
Simpa kadi na jina lake.
Nyumba alikwambia usiingie nyumba ya kwangu, utamwambia nini? Kwa hiyo nyumba tunaandika Zuuh. Kadi ya gari imeandikwa Zuuh.
Wewe ni nani mjanja hapo?
Mjanja Mama Zuuh na mwanawe semeza naye. Hata Harmonize hawezi kuchukua. Kwa hiyo mama mtu hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu mali ya nani? Ya mtoto. Umeelewa sijui? Na hawezi kuuza kwa sababu mali ya nani? Ya mtoto, mpaka mtoto atavokuwa. Mama uza sawa.
Uza mama.
Kipindi hichi nyumba ni Zuuh. Hati. Kadi ya gari Zuuh.
Kila kitu hadi leseni tembelea Zuu. Mkataba wa kodi, mkataba wa nyumba naye kama Zuu imeandikwa Zuu. Alo sign Zuu. ST Zuu. Alo sign. Si ndio mtoto? Hata wewe ninakushauri kwenye maisha yako, mali zote andika jina la mtoto wako, ili kesho ukifa usije ukauana huko nyuma. Ndio maana yake target yake. Sio, unanielewa? Lisisha watoto mali, usimlisishe mtoto wa kike, utafeli kwenye maisha. Yaani wewe ukizaa na mwanamke umeoa, yaani ndoa nge zaa naye watoto hata 100, mali zote andika watoto wako wote wale 100, majina yote andika watoto wako, ili kesho hata kama wewe ukifa huku nyuma huku umeacha amani na upendo.
Majina yote pale. Majina yote yameandikwa.
Watoto. Aidha watoto wambebe mama, basi chukua tai moja ukajistiri watoto. Ila ukimwandikia mama nyumba zote za kauza 100 na watoto 100 utakuwa mashokola. Kwa hiyo kila kitu kule Zuu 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 Konde. Hata Harmonize akifa Zuu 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 Konde, mama hawezi kufanya chochote, mjomba hawezi kufanya chochote, shangazi hawezi kufanya chochote, bibi hawezi kufanya chochote mpaka Zuu amue. Si ndio? Chukua hiyo. Mimi mwenyewe vitu vyangu vyote ulmi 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 ulmi. Siwezi kuandika meneja Ding'ano, siwezi kuandika Shigete, siwezi kuandika eti jina la mke wangu. Wa, moto na utafuta huo.
Sasa vipi, kitu ambacho bado mashabiki wanajiuliza, kwa nini Harmonize hajachukua hatua ama uamuzi wa kuzaa mtoto wa pili na Mama Zuu? Yaani Zuu ampate mdogo wake pale tena.
Mdogo wake Zuu atampata sehemu nyingine. Sio pale tena. Pale mkataba wetu sio umeshaisha kuhusu mtoto. Na sisi wa Makonda tuweze kuzaa na mzungu, tukizaa na mzungu Konde Gang yote atachukua yeye mzungu. Sisi tunataka mambo hayo. Ndio maana kama bana wewe, kitanda kizaa langu wewe timu ya huko. Wewe ni nani kwanza? Na wewe kazaa na wazungu wenzio huko.
Kwa hiyo Harmonize hawezi kumleta mzungu tena.
Hatumtaki mzungu tena kwa hivi kwa vituko vya sana vile. Anatumika upande wa pili. Mzungu si wa nini? Si alikuja mwingine yule. Alichukua mwezi.
Brianna.
Harmonize akasema sio kweli, timu ndio tukarudi nyumbani huko. Sasa hivi tuko single again. Kwa hiyo sasa hivi hatutaki mzungu, sawa bana? Hatumtaki mbongo sasa hivi. Sasa hivi hatumtaki mzungu, hatumtaki Mtanzania. Sasa hivi labda Nigeria, Ghana, Kameruni, Zambia, Namibia, Namibia huko, Kenya hatutaki. Uganda hatutaki kwa sababu kuna baadhi ya watu wameshaenda kucheza chezea maisha ya watu. Hatutaki sisi huko. Tunaenda sehemu zingine. Ikishindikana nenda Asia Asia, tuchukue Mwarabu huko tuletee hapa, inatosha.
Sema Harmonize aache kumfundisha mtoto wake kuimba nyimbo za mapenzi, mambo ya single again, I'm single again.
Mtoto gani Harmonize anamfundisha nyimbo?
Zuu hawezi kufundishwa single again kweli?
Yule sio Zuu yule. Yule mtoto wa Karen yule.
Sasa Harmonize ngoja kwanza.
Mtoto wa Karen ni Simba, ndo anaimba yule tu.
Harmonize anapoimba nyimbo za single again, mtoto wake sanaona ambaye ni Zuu.
Ah, Zuu ndio yuko school. Harmonize anapoingia studio, Zuu yuko gorofa ya pili amelala.
Sasa baba anaimba single again, mtoto anasikia nyimbo ya baba hii.
Zuu kalala. Sasa atakasikiza nyimbo ya nani? Nyimbo ya shetani. Nyimbo zote anazoimba babake mtoto atazisikia.
We Zuu
Na muda mwingine na bang. Safi kabisa. Lakini muda wote Zuu kalala, muda mwingine yuko homework, muda mwingine yuko shule. Sio muda wote kuna babake. Babake ndio kama vile ipo sali moja anacheza cheza nini fresh, yuko na wafanyakazi. Babake anamshinda mambo mengine. Hatukae na Zuu sisi kama mpira wa kona. Sawa, Zuu tunakaa naye kimpangilia kwa sababu ni mtoto ambaye tunamjenga kimaadili. Tunakaa naye lisali moja nusu saa, baada ya hapo masaa 12 hatuko naye. Yuko na watu wengine huko. Yuko shule, homework, yuko ndani amelala au ana check game au anacheza. Ah, unajua zile. Lakini hatukai na mtoto muda wote mara tumweke nepi, sijui tumweke pampers. Si kazi yetu sio kumvesha pampers bana. Kuna watu tumeajiri pale ndani kwa sababu ya pampers. Unaelewa sijui? Kazi yetu sio kumuogesha sisi Zuu. Kuna watu kazi yao wanalipa dola pale kwa sababu ya kumuogesha Zuu. Kuna watu kazi yao kumpaka mafuta Zuu. Kuna watu kazi yao kumsuka Zuu. Kuna watu kazi yao kumvesha Zuu. Kuna watu kazi yao kumpeleka swimming pool Zuu. Sio, umeelewa? Kila mmoja na kazi yake kama jengo la Davido.
we
Kila mtu ana shughuli yake pale ndani. Zuu afanye, Zuu ashikwe na mwanamke mmoja, Zuu ashikwe na mtoto mmoja na mfanyakazi mmoja. Zuu anashikwa na wafanyakazi watano mpaka anaenda kupumzika. Anashikwa na wafanyakazi watano mpaka anaenda shule. Anashikwa na wafanyakazi watano ndo anaenda kucheza game kwenye chumba chake. You know what I'm saying, my friend? Zuu ashikwi na mfanyakazi mmoja. Zuu ashikwi na Harmonize mara kwa mara. No. Harmonize muda wote kazi yake ni kushika peni na karatasi kwa sababu ya kusogeza muziki mbele. Ndio kazi yake yeye. Kazi ya kulea watoto ni kazi ya wengine. Kumpeleka shopping ndio kazi ya kwake yeye, kumshika mtoto, kumpeleka shopping. Konde Village kuna wafanyakazi zaidi ya 20 mle ndani. Kwa nini yeye ashike Pampers? Why? Kwa nini ashike nywele? Why? Huyu anasuka nywele, huyu anakata kucha za Zuu, Huyu anamfanya massage Zuuh kidogo, huyu anamwangalia Zuuh na uchafu ana. Ndio ni shughuli zao. Zuuh anashuka na wafanyakazi watatu wanne. Kwa mara hii Harmonize ameja kufanya hicho kitu. Kumpa usalama na ulinzi ule mtoto. Sio mdoto na babake mwisho wa siku awe chizi kama babake. Ah, hatutaki mambo hayo. Sisi Zuuh tunataka kwanza awe msomi. Aupiganie mziki wa babake baadaye waliomnyonya sasa hivi. Ndio tunachokitaka sisi baadaye. Yaani Zuuh tunataka awe mwanasheria. Aje kuusimamia mziki wa babake, hata kama babake atakuwa amekufa kipindi hicho atapigania kimiliki zake. Na atapata. Bob Marley si yule. Wanasheria wapo wanapigania kimiliki zake na mpaka sasa hivi wanakula dola za kutosha. Yeah.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania